Pray for your family, we pray for your diocese, we pray for God's guidance and his hand over you as you execute your new responsibilities, and we are confident that you shall be able to fulfill that which God has set forth for you. Ya mwisho, kwa sababu mimi sitaki kuongea sana siku hizi, mimi sio mtu ya kuongea mambo mingi. Ni kusema tumesikia homily ya leo, a very powerful homily ambayo tumepewa na Bishop Kamomoe, ule ambaye ako na masikio amesikia. Ni yangu tu ni kusema hiyo mambo ya maex labda zamani, lakini siku hizi mimi asiniangalie vile alikuwa ananiangalia. Mimi siko huko. Mimi siko huko. Na hata Kinoti naweza kumtetea, alikuwa jirani wangu. Kama alikuwa anachelewa kufika nyumbani ni kwa sababu tulikuwa kazini, sio mambo mengine. Sijui siku hizi kwa sababu amerudi Meru, siwezi kusema, lakini kama ameendelea hivyo, sisi ni watu wazuri, hatuna shida na hiyo maneno. Kazi yetu ni kuombea na kuendelea kuombea taifa letu la Kenya. Lakini pia vile tumesikia, it is important for every one of us to heed the message that we have been given today. Na mimi sitaki niirudie. Vile nimesema, kila mtu ambaye ako na masikio amesikia. Yangu ni kusema tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya. Tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu. Lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao.